Ndugu zangu, kama nilivyosema, uwekezaji mpaka sasa hivi ni trilioni 14.7. Tusipoendelea na ujenzi wa reli hii tukakamilisha, fedha hizi tulizozilaza pale chini zitakuwa hazina maana. Kwa hiyo kwa njia yoyote, kwa vyovyote, tutakopa, tutaangalia njia rahisi, njia zitakazotufaa za kukopa, kwa sababu fedha hizi hatutazitoa kwenye tozo wala hatutazitoa kwenye kodi tunazokusanya ndani. Ni lazima tutakopa. Kwa hiyo tutakopa ili kukamilisha mradi huu, kwa sababu tusipoukamilisha, fedha tuliyoilaza pale ndani itakuwa haina kazi na haina maana. Kwa hiyo ni lazima tumalize huu mradi, tukope, twende tumalize huu mradi. Na nitoe maelekezo kwamba tunapokwenda kumaliza, kipaumbele kitolewe kwa yale matawi ambayo yanatuunganisha na nchi za jirani, ili tuweze kufacilitate, tuweze kurahisisha biashara zetu, tuweze kuingia kwenye masoko ya nchi jirani. Itapendeza tukimaliza reli humu ndani Tanzania, lakini ni vizuri zaidi tukimaliza, lakini tuende kwenye nchi za jirani, tuunganishe huko, ili tuweze kutumia na fedha hii tunayoikopa, tuweze reli hii ifanye kazi, izalishe na turudishe. Na naomba niseme jambo moja, tunapozubaa sisi hapa Tanzania hatuko peke yetu, tumepakana na nchi kadhaa. Tuna njia tunazozitumia sisi kujenga reli, kupanua bandari, sijui kujenga meli, nchi jirani zinafanya hivyo hivyo. Na resi zetu ni kuikimbilia nchi ya DRC, kwa sababu DRC ni nchi kubwa, ni soko kubwa. Kwa hiyo kila mtu, kila nchi inatoboa njia zake ili tufike huko. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu mnaosimamia hii sekta, tuendeni, mimi niko pamoja nanyi, tutasimama kuangalia mikopo inayotufaa tukiongozwa na gavana wa Central Bank, atatuongoza wapi, na waziri wa fedha yuko hapa, mikopo gani inatufaa, tutachukua tumalize reli hii na tumalize kama tulivyopanga, ili reli ifanye kazi, itengeneze fedha tuweze kulipa mikopo tunayoichukua. Aidha, tuna mpango wa kujenga vipande vya reli vya kutoka Uvinza hadi Musongati Burundi, na kuendelea kama nilivyosema hadi DRC na Isaka hadi Kigali Rwanda. Vipande hivi vya reli vitajengwa kwa ushirikiano na nchi za Burundi, DRC na Rwanda. Mwezi uliopita tulikuwa twende kwenye mkutano wa kunegotiate, kujadiliana na watoaji fedha, sisi DRC, Rwanda, Burundi, pale Ivory Coast. Tukakutane nao, tukubaliane nao watoe fedha kwa ajili ya vipande hivi vilivyobaki. Bahati mbaya COVID likaanza wimbi la 4 ikatuzuia, hatukuweza kwenda. Lakini nataka niwaambie Watanzania kwamba mipango iko njiani. Nchi tatu hizi tutakaa na Benki ya Maendeleo ya Afrika, tutajadili na tuone jinsi tutakavyoweza kupata fedha kwa sote watatu na kuweza kukamilisha vile vipande ambavyo vitatuunganisha hadi kufikia DRC. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba au nishawishi taasisi mbalimbali za fedha ulimwenguni na hata hapa ndani kushiriki katika kugharamia ujenzi huu. Ni ujenzi ambao ni mkubwa lakini wenye malengo makubwa ya baadaye. Ujenzi wa reli hizi utasaidia kuunganisha nchi yetu na nchi jirani zinazotumia bandari ya Dar es Salaam kusafirisha mizigo yao. Kama nilivyosema, East Africa hapa bandari ni nyingi na kila bandari inahangaika kuunganisha, kusafirisha mizigo mingi kuliko mwenziwe. Lakini tumebahatika na kwa upendo wa Mungu, Tanzania ametuumba kama lango la kuingia Afrika kote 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 kote. Kwa hiyo ni vyema tukaitumia hiyo fursa vizuri na tusizembee. Na ndio maana tunatangaza vipande vingi vya reli vikiwa na gharama kubwa bila kujua tutavijengaje, lakini kwa uwezo wa Mungu tena atatusimamia na tutajenga. Tunaamini kwamba kukamilika kwa miradi hii kutaifanya nchi yetu kuweka msingi mzuri katika ukuaji wa uchumi wake, kwani miundombinu ya reli na bandari itadumu kwa muda mrefu usiopungua miaka 100.
Kwa hiyo tunakopa leo, lakini kwa faida kubwa ya mbele, kwa muda mrefu mbele. Hivyo ni dhahiri kuwa yajayo yanafurahisha. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, pamoja na utekelezaji wa ujenzi wa reli ya SGR, mara itakapokamilika reli hii itahitaji vifaa vya uendeshaji ikiwemo mabehewa ya mizigo, mabehewa ya abiria na vichwa vya treni. Kwa kulitambua hilo na kuepuka makosa tuliyofanya kwenye miradi iliyopita, serikali imeshaingia mikataba ya ununuzi wa mabehewa ya abiria 89, vichwa vya treni ya umeme 19, seti za treni za kisasa yani electrical multiple unit 10 zenye behewa 80. Mambo yote hayo yana gharama jumla ya dola za Kimarekani milioni 381 428 laki 428 465. Pia serikali inaendelea kukamilisha ununuzi wa mabehewa ya mizigo 1430, kwa sababu kama tulivyosema reli hii lengo kubwa pamoja na kusafirisha watu, lakini ni mizigo kwenda nchi jirani. Kwa hiyo mabehewa ya mizigo ni 1430, tumeshaweka oda yake, tunakamilisha taratibu za manunuzi, na haya yatakuwa na thamani ya dola za Marekani milioni 127 laki 2 na 6 na 300. Nitumie fursa hii kuagiza Wizara na Shirika la Reli Tanzania kuhakikisha kuwa inasimamia kwa karibu ili kasi ya ujenzi iendane na kasi ya kusimamia ununuzi wa vifaa hivyo. Hii itafanya vifaa viwe vimekamilika sambamba na kukamilika kwa ujenzi wa reli. Vinginevyo, miundombinu ya reli itakamilika huku tukisubiri kuwasili kwa vifaa. Kwa hiyo muweke mkazo kwenye ununuzi wa vifaa pia, ili tunakamilisha reli, tunaanza majaribio, vifaa vingine vinakuja, tunakwenda kwa vipande ambavyo vitakuwa vimekamilika. Tuhakikishe kuwa ubora wa vifaa vinavyonunuliwa na reli inayojengwa unaendana na thamani ya fedha. Nataka nisisitize hapa, ujenzi wa vifaa tunavyonunua na reli inayojengwa iendane na thamani ya fedha. Kwa nini nasema hapa? Nasema hivi kwa sababu miezi michache niliyokaa kwenye serikali hii nimeona mambo mengi sana ambayo huko nyuma hayakuwa yakifanyika, lakini sasa hivi yanataka kuanza kufanyika. Na mimi nataka kusema sitakubali yafanyike, kwamba mradi unasimamiwa na wizara yenye sekta inayohusika, na sekta inayohusika inakwenda na mchakato wa manunuzi. Mkandarasi anapatikana. Mkandarasi anapopatikana ana wasemaji wengi ndani ya nchi. Huyu kamsemea hili, huyu kamsemea hili, huyu kamsemea hili, huyu kaja na hili, huyu mitandao imesema, sijui nani kasema. Na yote hayo hakuna free lunch, hasemewi bure. Watu wanasemea wakijua watavuna hapo kwa huyo mkandarasi. Sasa nasema mimi sijali mkandarasi akisemewa na watu elfu. Nachotaka kusema, tunachotaka kama ni reli, ni reli yenye viwango tulivyokubaliana. Sasa akienda huko kulipa wanaomsemea, akienda huko kulipa nani, la kwake. Mimi nataka reli yenye viwango tunavyokubaliana. Na niwaombe sana TRC, wizara na wale wanaosimamia kwa upande wetu waende wakasimamia ujenzi wa reli. Tumesema hapa reli hii itakuwa na miaka mingi baadaye. Hatutaki kuona baada ya miaka 4, 5, 6, 10 reli inakuja na ubovu mkubwa simply kwa sababu imejengwa ilivyojengwa tu, fedha ziligawanywa. Hapana. Nataka mkasimamie viwango vya reli, ijengwe kama inavyokusudiwa. Kwa hiyo tukumbuke hizi ni fedha za Watanzania. Hivyo tusifanye manunuzi yasiyo na tija wala vifaa visivyo na ubora au kuchelewa kufika kwa vifaa. Hatutafumbia macho hayo. Hata kama reli itaharibika miaka 3 baadaye, lakini tutawajibishana, wedha upo hupo, mkandarasi ameondoka yupo, tutashikana. Tutashikana. Lazima reli iende kwa Specification, vifaa vije kwa specification tulizokubaliana. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, kama nilivyoahidi, nilivyokula kiapo cha urais na hata hotuba yangu ya bungeni tarehe 22 Aprili 2021 kuwa serikali itaendelea na ujenzi wa miradi ya kimkakati ikiwemo mradi huu wa kukamilisha kwa wakati na kukamilisha kwa wakati ili kukuza biashara baina ya Tanzania na majirani zetu na hivyo kuwa kichocheo cha ukuaji wa uchumi wetu. Niliahidi kuendeleza mema yaliyopita, yaliyopo na kuanzisha mema mapya. Ujenzi na utekelezaji wa miradi yote iliyoanzishwa na inayoendelea tutaendelea kuisimamia na kuhakikisha inakamilika. Sasa kuna wale ambao walipenda sana kuona miradi hii haiendelezwi na wanathubutu kusema kwamba miradi hii imeshindikana, haiendelezwi. Pamesemwa hapa, wakandarasi hawadai hata senti moja, ila serikali inadai kazi. Vivyo hivyo kwa miradi mikubwa mwingine. Ujenzi wa bwawa tunakwenda nao vizuri, hatudaiwi, tunadai kazi. Na miradi mingine yote iliyoachwa tunakwenda nayo vizuri, na mkipita pita huko mtaona kwamba hakuna mradi uliosimama. Mkipita mabarabara ya Dar es Salaam kazi inaendelea. Ujenzi wa sijui Kigongo Busisi daraja linaendelea. Ujenzi wa mabarabara huko mikoani yanaendelea. Hakuna mradi uliosimama. Miradi yote inaendelea. Nataka kuambia Watanzania tutasimamia miradi iendelee. Kwa hiyo kama walidhani kutakuwa kunasimamishwa miradi ili wapate la kusema, halipo. Halipo. Tutaendelea na ujenzi wa miradi. Kuna jitihada za kutuvunja moyo kwenye mikopo. Hakuna nchi isiyokopa. Hata hizo zilizoendelea wana mikopo mikubwa kuliko ya kwetu. Tutakopa tumalize miradi ya maendeleo ili tuendelee. Kwa sababu ukikopa unajenga sasa kwa haraka. Unajenga sasa kwa haraka kuharakisha maendeleo. Ukisubiri ukusanye za kwako utamaliza lini kujenga? Mradi wa matrilioni unasubiri ukusanye za kwako, utaumaliza lini? Lakini kopa, tengeneza, kusanya, nenda kalipe. Pole pole. Na wakopaji wanakupa muda miaka 20. Ni kujua tu kunegotiate kwenye mikopo. Tumekopa concession loan, mkopo wa masharti nafuu, miaka 20, unakudhuru nini? Lakini maendeleo yanakuja haraka. Tumekopa kweli concession loan miaka 20, na baada ya kuonekana tumefanya vizuri kwenye mambo ya maendeleo ya jamii, tumeongezwa 375 za concession loan, ukiacha zile ambazo tumegawa kwenye maendeleo ya jamii. Shirika lile lile limetupa tena kwa concession milioni 375 miaka 20. Unakosa nini? Unaharakisha maendeleo, utakusanya polepole uende ukalipe. Sasa kwenye hoja zile ambazo sizielewi, ndugu wananchi na wageni waalikwa, pamoja na faida za kupunguza gharama na muda wa usafirishaji baada ya mradi kukamilika huu wa reli, tunajenga kupunguza gharama na muda wa usafirishaji, kwa sababu sasa hivi malori ndio yanafanya hiyo kazi, lakini kufanya kazi kwa malori kuna changamoto zinajitokeza. Kwanza, emission. Hatuendi na ulimwengu unavyotaka. Ulimwengu unataka tupunguze uzalishaji wa moshi, carbon dioxide yale tuyapunguze, na ndio maana tunajenga reli. Reli hii ni ya umeme, haitatumia fossil oils, haitatoa moshi, ni umeme. Ni kuhakikisha tuna umeme wa kutosha, tuna umeme ambao uko stable, tuna umeme reliable, ndio reli hizi zitakuwa zinafanya kazi. Kwa hiyo tutapunguza malori njiani, tutapunguza gharama za kutengeneza mabarabara, tutapunguza uzalishaji wa hayo carbon dioxide, tutapunguza gharama za usafirishaji, kwa sababu usafiri wa reli ndio usafiri wenye gharama nafuu. Lakini pia mizigo itakwenda kwa wingi sana.
Kichwa kimoja kimebeba manani hayo mabehewa 50, 30, 100, mamizigo mangapi ukilinganisha na usafiri wa malori? Kwa hiyo ndugu zangu, tutakopa tutujenge. Kwa mradi huu una faida nyingi sana. Kwa takwimu za sasa, mradi huu faida nyingine hiyo imeajiri moja kwa moja jumla ya wafanyakazi 17,000, na alisema Kadogosa hapa, na kulipa mishahara au mshahara malipo, kulipa mishahara na malipo mengine jumla dola za Marekani jumla dola za Kimarekani milioni 97 sawa na bilioni 224 za Kitanzania. Aidha, kwa vipande vitatu vinavyotekelezwa hadi sasa, jumla ya wazabuni 1390 na wakandarasi subcontractors 273 wenye mikataba yenye thamani ya dola za Marekani 769 milioni sawa na trilioni 1.776 za Kitanzania wapo kwenye mradi. Na pia serikali imekusanya kodi yenye jumla dola za Kimarekani milioni 411 sawa na fedha za Kitanzania shilingi bilioni 949. Kwa hizo ni kati ya faida ambazo miradi hii mikubwa inatuletea. Na kuna ajira ambayo sio ya moja kwa moja inayokadiriwa kufikia 65,000, ajira ambayo sio ya moja kwa moja. Wauza maji, wanaozalisha kuku, wanaoliwa wako saiti, wanaopeleka sijui nini, wanaopeleka kokoto, sijui wanaopeleka nini, jumla ni hiyo 65,000. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, mafanikio haya ni utekelezaji wa ilani ya CCM, sera za kitaifa na mikakati ya kuinua uchumi wetu. Tuliona kuwa kamwe hatuwezi kukua zaidi kiuchumi bila kufungamanisha ukuaji huo na uwekezaji kwenye miundombinu imara ya usafirishaji ikiwemo ujenzi wa reli, barabara, bandari na viwanja vya ndege. Hayo ndio yatatusaidia kukuza uchumi wetu. Pamoja na hayo, kijiografia kama nilivyosema, nchi yetu imejaliwa kuwa kwenye eneo la kimkakati, kwa ni vyema pia kutumia hii jiografia ambayo Mungu ametujalia, ikiwemo ukanda mrefu wa pwani, mito na maziwa makuu. Aidha, nchi yetu inapakana moja kwa moja na nchi zaidi ya 5 ambazo zinategemea sana miundombinu ya usafirishaji ndani ya nchi ya Tanzania ili kusafirisha bidhaa zao. Kwa hayo yote ni ya kwetu ambayo tunaweza tukayatumia vizuri. Faida ya kijiografia pia ina uwepo wa bandari za Tanga, Mtwara na Dar es Salaam. Haiwezi kulinufaisha taifa bila uwekezaji mkubwa kwenye miundombinu ya usafirishaji, hasa kwenye sekta ya reli. Bandari zetu zile kubwa zote lazima tuzifungamanishe na reli. Na hapa niseme kwa bandari ya Mtwara tuna mpango pia kuwa na Southern Corridor ya railway ya kule chini itakayofunganishwa na bandari ya Mtwara itakayokwenda mpaka huko Mbamba Bay na maeneo mengine. Tuna wizara nimewaambia wajipange waone jinsi Southern Corridor ya railway na yenyewe itakavyoweza kujengwa. Tukiweza kuiconnect nchi na nchi zote zinazotuzungusha au zinazotuzunguka, iwe ni juu kusini, chini kusini, kaskazini, katikati, wapi, uchumi wetu utakuwa vizuri sana, kwa sababu itakuwa tuna njia za kwenda kila kona tunakozungukwa. Kwa hiyo tuna mpango pia wa kushughulika na Southern Corridor, na hiyo wizara naomba muiharakishe, kwa sababu wajenzi wapo, njia za kujenga zipo nyingi, sio wakati wote lazima mkopo ADB, World Bank, IFM na wapi, IMF sijui na wapi. Kuna watu ambao wako tayari kuja kudesign kunini kunini na wakatoa fedha wakajenga, tukaja tukajuana huko mbele. Kama itaharakisha maendeleo tujenge, alimradi tunajadili na tunakubaliana kwenye terms zitakazotupa faida, sio terms za kuingiza. Kwa hiyo uwekezaji huu mkubwa, lengo kubwa ni kuifanya nchi yetu kuwa kitovu cha biashara. Ndio lengo kubwa, na hili linawezekana. Na nchi yetu ikiwa kitovu cha biashara, Nchi zote sijui 8 au ngapi zilizotuzunguka zinaweza zikatumia Tanzania kama senta yao ya biashara. Na hii hatufanyi tu kwenye njia za usafiri, hata yale yanayotumika kwenye njia za usafiri, mafuta kwa mfano. Nimemtaka waziri wa nishati na nimemtuma aende mafuta yanakotoka, pamoja na waziri wa fedha karudi juzi, waangalie njia zitakazofanya nchi za jirani hapa kuweza kuchukua mafuta Tanzania. Inawezekana. Inawezekana. Tuna storage hazijatumika ipasavyo. Kuna mradi bandari wana mradi wa kujenga storage, sijui wangeweka mafuta gani, lakini kwa sababu wana mradi na waachia wajenge hizo storage, na Tanzania iwe center ya kusambaza mafuta kwa Afrika Mashariki, ikiwezekana kusini kwa Afrika. Hakuna ubaya kwenye hilo. Lengo ni kusimamia misingi yetu, kuhakikisha hatubinywi, uchumi wetu unakuwa, mikopo tunayochukua ni mizuri na uchumi ukue, kila mmoja anufaike. Sasa wale wanaosema mkopo ni kurudi nyuma, inategemea unavyoutumia. Hata kwenye kawaida, si tunatoa mikopo ya halmashauri ya 10%. Kuna wanaochukua wakaenda wakaitumia wakaenda vizuri, prosperity ikaonekana. Kuna anayechukua akifika nyumbani baba anamwambia alete, anakwenda kupiga ulanzi, kazi imekwisha. Kwa hiyo mikopo ni mikopo. Hata tukiangalia mikopo hii tuliyochukua ya 1.3, nchi ngapi zimechukua hiyo mikopo? Wametumia kama tulivyotumia Tanzania? Hapana, kila nchi ilitumia kivyake. Kwa hiyo usiseme tu mkopo, angalia mkopo unavyotumika, halafu ndio useme kwamba ni mzuri au mbaya. Lakini pia na zile terms inaipeleka nchi kwenye nini? Halafu ndio tuseme kama mkopo ni mzuri au mbaya. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, kwa picha hiyo kubwa niliyoieleza hapo juu, serikali itaendelea kutekeleza miradi hii ya kimkakati ili kuwa na miundombinu imara itakayochangia katika ukuaji wa uchumi pamoja na kupunguza gharama za usafirishaji. Na hapa nielekeze wizara na TRC, lakini katibu mkuu kiongozi, hapa kuwe na coordinated mechanism ambayo wote mtakwenda kuiangalia picha kubwa, strategic map, kwa nini tunawekeza kwenye hizo sekta, mkakati maalum, kwa nini tunawekeza kwenye hiyo sekta, lengo letu ni wapi? Katibu mkuu kiongozi ata coordinate hilo, tunawekeza ili iwe nini, sekta gani na gani na gani ziwe connected ili tufike tunapokusudia. Kwa hiyo hapa twende kwa picha pana na picha kubwa ya mbele tunakokwenda. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, mwisho niwahakikishie wadau wote kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea na jitihada hizi za uendelezaji wa miundombinu ya kimkakati kwa kutoa fedha za ujenzi na kusimamia utekelezaji wa miradi hii, kuhakikisha fedha zinatolewa au zinazotolewa zinafanya kazi iliyokusudiwa na viwango vilivyowekwa vinapatikana kwa wakati. Kwa bodi ya wakurugenzi na wafanyakazi wa TRC, serikali itaendelea kutimiza wajibu wake kwenu ili miradi hii ikamilike. Tunachotarajia kutoka kwenu, mbali ya utoaji wa huduma bora, ni uzalendo, kufanya kazi kwa pamoja kama timu moja, kujituma, kuongeza ubunifu na kuzingatia miongozo ya serikali. Aidha, hatutarajii kuona uharibifu wa miundombinu hii ukitokea wakati wa ujenzi na baada ya ujenzi kukamilika. Kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, niwaagize mfanye doria za mara kwa mara kuhakikisha miundombinu hii haihujumiwi na inabaki kuwa salama. Mwisho kabisa, niwaombe wananchi kuwa walinzi wazuri wa miundombinu inayojengwa. Tuwe tayari kuwafichua wale wanaoiharibu kwa maslahi binafsi. Nimalizie kwa kuwatakia, tumeshakula Christmas vizuri, si ndio? Alhamdulillah, nchi yetu hatukupata majanga, Mungu ametulinda. Tuendelee kumwomba Mungu atulinde. Na vivyo hivyo tuendelee kumwomba Mungu atupitishe na tuingie kwenye mwaka mpya kwa salama kama tulivyopita kwenye sikukuu hii iliyopita.
Baada ya kusema hayo, niwatakie tena mwaka mpya wa heri wenye neema na baraka, na Mungu ailinde nchi yetu na majanga. Nimwombe pia Mungu aibariki Afrika na Mungu aibariki nchi yetu, na niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, naomba makofi kwa mara nyingine tena kwa Mheshimiwa Rais.